Leo Disemba 13, 2019, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeketi mkoani Mwanza na imetoa taarifa, nami na kusomea taarifa kama ilivyoandikwa na nukuu: Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kuujulisha umma wa wana CCM na Watanzania kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeketi leo jijini Mwanza chini ya John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huo wa Halmashauri Kuu ya Taifa ni wa kawaida kwa mujibu wa katiba ya CCM. Kabla ya kikao cha Halmashauri Kuu Taifa, wajumbe walifanya ziara ya kukagua miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Wajumbe pia walipata muda wa kujadili taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, maandalizi na maudhui ya mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020-2030 sambamba na ilani ya uchaguzi ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM wameazimia kwa kauli moja kupongeza serikali kutokana na juhudi ambazo zinafanywa, lakini pia Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kujadili na kuridhia kwa kauli moja taarifa ya Kamati ya Usalama na Maadili juu ya uamuzi wa mwenyekiti wa CCM kuwasamehe wanachama walioomba radhi kwake baada ya kukiri mbele yake kufanya makosa ya kimaadili yaliyokidhalilisha chama na viongozi wake mbele ya umma. Wanachama hao ni Januari Makamba mbunge, Nape Nnauye mbunge na William Ngeleja ambaye naye ni mbunge. Kikao pia hicho kimewataka wanachama hao kujirekebisha na kutokurudia makosa yao, ama sivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa katiba, kanuni, taratibu za chama ikiwemo kufukuzwa wanachama. Wakati huo huo, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeazimia kwa kauli moja na kuelekeza kwamba wanachama Abdulrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa CCM, Mzee Yusuf Makamba, katibu mkuu mstaafu wa CCM, na Bernard Membe ambaye huyu ni waziri wa mambo ya nje mstaafu wa CCM, lakini pia alikuwa ni mmoja wa watu ambao walichukua fomu ya kuomba kugombea nafasi ya urais ndani ya chama hicho, waitwe Kamati ya Usalama na Maadili Taifa ili wajibu tuhuma za kimaadili zinazowakabili kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni ya maadili na uongozi. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na Humphrey Polepole ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Pasco Mwakioma.